12 au mwezi wa kwanza, tarehe za mwanzoni mwanzoni, kipindi ambacho wazazi wengi wanapambana na kuwapeleka watoto shuleni.
Amen. Mm.
Sasa kipindi hicho nilikuwa napambana na kodi ya nyumba, alafu pia nilikuwa na mdogo wangu, alafu shemeji yangu walitakiwa warudi shuleni pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na maandalizi kwa ajili ya watoto pia.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sasa kipindi hicho kwa kweli Mungu alinitendea jambo ambalo hakika lilinishangaza.
Mm.
Mimi na mke wangu tulisukumwa kutoa sadaka ya kinabii.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikiwa mkoani nikamwambia mke wangu peleka sadaka ya kinabii.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mke wangu akaileta kwa mchungaji hapa akamwombea. Baada ya kumwombea, sikumbuki ilikuwa ni lini, lakini kesho yake kuna mahali fulani nilikuwa nimepata fedha, kwa hiyo nikawa nimemtumia mke wangu fedha.
Mm. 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 Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa akaenda kwenye eneo ambao huwa wanatoa fedha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa alipofika pale akatoa kiasi fulani cha fedha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayetoa fedha akahesabu ile hela ilikuwa ni kamili.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wangu akaipokea, akaihakiki, ikawa imeenea ni kamili.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa alipofika nyumbani akaendelea na taratibu zingine, akarudia kuihakiki ile fedha, ikawa imezidi 100,000.
Mm. Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Kutoka ilipokuwa ikazidi laki. Kula alihakiki ilikuwa laki haipo.
100,000. Laki, yani ilikuwa imetosha kabisa sawa sawa na muamala.
Ehe.
Mtoa pesa na mpokea pesa wote wamehakiki sawa kabisa.
Ehe. Wote wamehakiki. Sawa kabisa. Ehe. Nyumbani baada ya muda.
Nyumbani baada ya muda sasa akaihakiki tena ikazidi 100,000.
Tena ikazidi laki.
100,000.
Pigia Yesu makofi maana ni muujiza kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa baada ya hapo tukasema hapana, tukampigia mchungaji.
Amen. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Akatushauri tuje huku, tuje kwa keshia.
Ehe.
Kwa kuja kwa keshia, keshia alikataa.
Ehe.
Akasema mahesabu yangu yako kamili, kwa hiyo mimi sijazidisha wala sijapunguza chochote.
Ehe. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi mahesabu yangu yako sawa.
Yako sawa. Sijaibiwa wala sijapoteza.
Sijaibiwa wala sijapoteza chochote.
Okay.
Nikamwambia mke wangu, rudi, huo ni muujiza, imeisha.
Na ulikuwa na shida ya 100,000 ama ilikuwaje? Maana sasa ilikuwa kwaje ikawa hiyo 100,000 ilikuwaje?
Kwa sababu mimi nilikuwa na shida na laki tatu.
Eh. Eh.
By the way, nilikuwa na shida kama na 500,000 kwa sababu nilikuwa nahitaji 300,000 kwa ajili ya kodi, alafu nilikuwa nahitaji kama 200,000 kwa ajili ya kuwasafirisha wanafunzi.
Eh. Eh.
Lakini nikawa nimepata kwanza 300,000 kwa ajili ya kodi.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kutoa ile fedha, halafu ikawa imeongezeka 100,000 ya muujiza, ikawa 400,000, ikawa bado 100,000.
Eh. Eh. To moja.
Kwa baada ya wiki moja Mungu tena akanisurprise, akanipa, mtu mwingine akanipatia fedha 100,000. Kwa hiyo wanafunzi wakawa wamesafiri kwa wiki hiyo hiyo moja, na nikawa nimelipa kodi kwa wiki hiyo hiyo moja ya kinabii.
Pigia Yesu makofi. Alitoa sadaka ya kinabii. Najua inaitwa sadaka ya nini? Ya kinabii. Na mimi nilikuwa najiandaa kusafirisha familia. Wakaleta, alikuja mama hapa. Aleta sadaka, mimi nikapokea bahasha, nikamwombea, kaenda. Haleluya. Alafu Mungu akarudisha double double. Hebu mpigie Yesu makofi. Ukitoa kwa imani, Mungu anarudisha double double. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya kwa jina la Yesu. Sawa, muda utoshi tuache kwa sababu wengine watashuhudia siku wakitaka, lakini wengine wameniambia habari ya kisima na nini nini kimetokea. Yako mambo yametendeka makubwa, lakini Yesu ni Bwana. Wengine wamepona magonjwa, wengine wamebadilishiwa vitu fulani, wengine wamefunguliwa milango ya kazi. Piga Yesu makofi tena na vigelegele kwa jina la Yesu.